Yes, e bwana so kinyonge, huu mzigo unaanzia mitaa hii hapa. Huyu bidada ni driver wa kukodiwa na huyu mshikaji hapa anaitwa Martini. Huyu bidada bwana anaitwa Clara. Basi mshikaji hapa alipiga simu ofisini akamwambia, hivi mnaniletea driver mwanamke kweli? Mpo serious? Huyu anaweza akanitetea labda nikiwa nikitaka kutekwa, anaweza akanitetea kweli? Sasa bidada akawa anamshangaa sana huyo mchizi, yaani mchizi mmoja kati ya ana mawe, yani ana mawe ya kutosha, afu anadharau kinyama yani. Basi mambo akawa anazidi kufoka vibaya mno ofisini kwa bidada kwamba anahitaji driver mwingine. Bidada washikaji akawa anamwambia bwana, hamna driver mwingine huko, kama utake arudi. Basi mambo akaamua kukubali tu, mwisho wa picha bidada akamfungulia mlango akamwambia, ingia bosi, ingia bosi, haina shida. Wewe unataka kunidondosha kwenye hii gari. Basi akaamua kuingia ndani mzee, safari yao ikaanza pale pale. Basi moja kwa moja msichaji huyo hapa aliamua kuhitaji maji. Basi bidada alishuka kaenda kumpa maji, akamwambia hivi, wewe upo sawa kabisa, unaniletea maji brand gani eh? Una, lakini bosi, si umetaka maji? Ndivyo, nimehitaji maji, lakini unabidi uangalie nahitaji brand gani. Sihitaji tena ya maji yako, hebu chukua. Wewe uko sawa kabisa, unabidi uangalie hadhi yangu na brand yangu, sio unachukua tu maji ili mradi ya maji. Sawa, chukua maji expensive sana, sawa. Basi twende. Basi mshikaji akawa mtu wa gubu sana njiani, mpaka bidada akawa amemind, hebu tulia basi, mimi nihitaji nikuendeshe nikufikishe sehemu unayohitaji. Kwa nini unaongea ongea sana eh? Au unataka nishuke kwenye hii gari yako nikuache uendeshe mwenyewe? Yaani unakuwa unaongea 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 unaongea, nimechoka sasa eh? Nimechoka kabisa, nahitaji nishuke katika hili lako. Hebu basi. Bidada akaamua kugoma kabisa na akaamua kushuka katika hii gari ya huyu mshikaji. Mshikaji labda ajiendeshe hata mwenyewe, maana amekuwa mtu wa kufoka. Basi mshikaji alimwambia, bwana, napigia simu ofisini wakufukuze kazi. Sasa umemletea mtu wa namna gani eh? Ameamua kushuka katikati ya safari na hataki kabisa kunipeleka kwenye safari yangu. Bwana, mimi naomba mumfute kazi huyu bibie kabla sijawaripoti online. Mnajua mimi ni moja kati ya watu wakubwa sana, kwa hiyo mfute kazi. Basi bidada akaamua kurudi, akamwambia bwana, naomba unyamaze kimya kabisa, nikufikishe safari yako nikurudishe, sawa? Basi akaingia katika gari moja kwa moja akampeleka mpaka safari yake. Mshikaji akaingia na business zake, muda ukasogea kidogo. Basi mshikaji akaamua kurudi katika gari, bidada aanze safari ya kumrudisha mshikaji nyumbani kwake ili kazi yake iwe imekamilika kabisa. Basi bidada alifunga mlango pale na safari iliyoanzia moja kwa moja kuelekea nyumbani kwa mshikaji. Sasa kipindi anarudi hivi, bidada alipita njia ambayo akamwambia bwana, hii njia bwana, mimi naiona ipo salama kabisa. Yaani naona kabisa kuna vitu. Wewe ni Mungu au? Eh? Hapana, mimi sio Mungu, ila sisi madreva kuna vitu tuwe tunaonaga kwa mbele. Umeona sasa, umeona? Basi kuna watu vijana kadhaa waliowasimamisha njiani wanahitaji kuwafokoa, yani kuwatoa hela zao. Basi bidada alipiga kelele na moja kwa moja akaamua kutia gia na kuondoka. Umeona, nilikuambia bosi kwamba hii njia sio salama kabisa. Basi alimpeleka mpaka nyumbani kwake. Ile kufika mshikaji alifungua gari mwenyewe, yani hakutaka kufunguliwa. Bidada anafika pale anakuta mshikaji tayari huyo kang'oa. Akamuuliza, jamani, hii imempata nini jamani? Eh? Basi mambo alivyoingia ndani, oh my god, nime experience kufa yani. Nilikuwa nakufa kabisa leo yani. Ah, yani sielewi kabisa. Kwa hiyo mwamba alipagawa sana kuona kwamba ameescape kifo namna ile pale, maana alikuwa anaenda kufa leo. Basi mshikaji bidada yule pale ambaye aitwa Clara alirudi nyumbani kwake moja kwa moja, akakutana na binti yake, akamwambia vipi, nimechoka sana mwanangu leo. Vipi, umeshakula tayari mwanangu eh? Ah, mama, mimi nimekula. Hapana, mimi sijala chochote yani toka nirudi shule sijala chochote. Haina shida mwanangu. Vipi? Akaambia mama, kama nilivyokuambia shule wanahitaji school fees, kwa hiyo nahitaji unilipie mama. Akaambia sawa, haina shida mwanangu, nitakulipia school fees na mambo yatakuwa sawa. Kwa upande wa kesho huko mshikaji huyu hapa leo hii hapa amerudi, anakutana na mshikaji wake, anambia unajua mzee, ni yule msichana ameniokoa yani. Sio siri, nilikuwa nakufa kabisa yani leo. Yani wewe kwa hiyo umeokolewa na mwanamke sio? Yani serious kabisa yani, siongei joking unajua. Nimeokolewa yani, nilikuwa napoteza maisha yani kabisa yani. Sasa ilikuwaje? Yani we acha tu. Yani ubishi ubishi huu ndugu yangu. Nilikuwa napoteza maisha kabisa. Basi akamwambia ndio unabidi uwe makini sasa. Yani unaokolewa na mwanamke, yani wewe unashindwa kabisa kujitetea. Basi kwa upande wa pili huku bidada anamwandaa mtoto wake leo hii hapa ili aende shule. Akamwambia mama, unajua mimi nadaiwa hela ya shule, kwa hiyo ninavyoenda walimu walinigombeza sana. Akamwambia haina shida mwanangu, nikipokea mshahara wangu nitakupa ili ukalipie. Sawa. Mara ghafla pale bibi alipokea simu, akaambia bwana, tunapigia simu kutoka ofisini, kwa hiyo kuanzia leo wewe tunakufukuza kazi, maana jana yule mtu uliomuendesha amefanya ufukuze kazi, anasema peleka vibaya sana. Basi bidada alijifanya kama yuko sawa vile, yani kwamba hamna kitu chochote kilichotokea. Aliamua kumzukia mshikaji ambaye aitwa Martini mpaka nyumbani kwake, akamwambia wewe ndio umesababisha mimi nimefukuzwa kazi, sio? Eh? Yaani wewe una akili, unajua mimi jinsi gani ninavyo struggle kutafuta kazi na kutafuta pesa ili mwanangu aenjoy. Eh? Yaani unajua jinsi gani mimi ninavyohangaika. Yaani umesababisha yani maisha yangu yanazidi kuwa magumu. I swear to God. I swear. Yaani wewe utakiona cha moto ipo siku tu. Lakini mshikaji alikuwa ni mtu wa kutulia tu, anashangaa bibia anazidi kufoka, lakini mwamba hakuongea neno lolote, akabaki tu kujiuliza, hivi imetokeaje? Basi baadaye alimuita mshikaji wake nini, akaamua kutulia, akamwambia hivi, mwamba, imekuwaje kwaje paka umesababisha yani mtu amefukuzishwa kazi? Hivi unajua jinsi gani watu wanavyohangaika kutafuta pesa, eh? Watu wanavyo struggle. Naelewa bro, lakini ikuwa mategemeo yangu na alinisaidia maisha yangu. Yaani bro, hauwezi ukaamini, watu wanahangaika, watu wana hustle, watu wanatafuta pesa kwa uchungu, alafu wewe umesababisha mtoto wa watu amepoteza kazi kwa ajili yako. Yaani unapiga tu simu, alo bwana, naomba huyu afukuzwe kazi. Simple like that. Kweli? Eh? Hebu fanya mpango, upige simu huyu bidada arudishwe kazini. Usiwe hivyo basi. Mwamba usiku ulipofika alikuwa amelala, akawa anaota kwamba naomba msamaha. Alafu kipindi anaomba msamaha yule bidada yuko pembeni pale na hajamsaidia hata kidogo. Mwamba akashtuka usingizini. Oh my God, nilikuwa napoteza maisha leo. Akampigia mchizi wake, oya, unajua nimelala usiku mzee, nashindwa kulala kabisa, na bibi ananijia kichwani yani. Eti yeye yupo karibu yangu na mimi napigwa risasi na amenitazama, hataji hata kunisaidia. Ndio maana nilikwambia ndugu yangu, hii kasumba itakukula maishani mwako mote, maana umepoteza ajira ya bibie. Basi mwamba alivyoamka asubuhi akaamua kupiga simu, akamwambia alo, napiga simu kutoka ofisi ya transport, naomba yule dada mlomfukuza kazi, naomba mumrudishe. Hapana bosi, hawezi kurudishwa, maana huku tushamreplace mtu mwingine. Hasa hii kampuni gani eh? Yaani mtu tu anaweza kapiga simu tu from nowhere akasema bwana mtu aachishwe kazi na aachishwa. Basi mwamba aliamua kutulia, akapiga tena simu, akamwambia naweza nikapata address ya huyu bibie na namba yake ya simu. Akapewa namba yake pale. Kesho asubuhi sana alivyoamka akawa anapiga sana simu ya bibie na simu haipokelewi. Baadaye mwanae akafika akamwambia, oya, sikia, mimi naelewa wewe umepewa address kwa ajili ya nini? Eh? Sasa hivi mtu anakuaje siku tatu hajapokea simu? Ambia unajua brother, sio kila mtu anaendesha biashara zake kama wewe. Wewe unaendesha biashara zako kwa simu, kwa hiyo ni wewe. Lakini kila mtu anaendesha biashara zake kulingana na anavyoendana. Kwa hiyo hebu tulia, umepewa address sio kwa ajili ya kuitazama tu. Wewe funga safari, nenda mfuate, nenda kamuombe msamaha. Akamwambia sio kweli. Kwa upande wa pili huko bibie yuko na mwanae anaongea, ma, yani hapa sielewi kabisa mama yako, lakini nita struggle tu ili mradi tupate pesa ili tuendeshe maisha yangu, sawa? Yani usiwaze kuhusu hilo, mimi kazi nitapata kabisa mwanangu, njoo basi. Basi bibie huyu hapa ambaye aitwa Clara anazidi kumbembeleza mwanae. Kwa upande wa pili mshikaji sasa Martini ndo anakuja hivi, haya mazingira watu wanaishi kabisa, mazingira mabovu hivi eh? Watu wanaishi kabisa sehemu hizi eh? Mwamba si unajua wanadharau bosi, watu wanaishi kabisa, viumbe hai wanaishi mitaa hii. Yani kabisa viumbe hai kabisa wanaishi mazingira magumu kama haya eh, huko hatujapotea kweli kabisa. Huyu bibi anaishi huko na anaongea vibaya mno kiasi kile, hmm? Yaani angekuwa anaishi maisha haya asingekuwa anaongea kiasi. Kwa upande wa pili huku bibia simu yake imekufa anagonga gonga, yule driver alifika akamwambia hivi, kuna mtu anakuita nje huko, Martini amefika. Martini. Kwa kweli mimi siwezi nikatoka hapo nje. Wewe mwambie tu kama anahitaji kuongea na mimi aingie ndani kwangu aje kuongea na mimi, lakini mimi siwezi oh jamani, wewe bosi anakuita lakini umekaidi. Hebu fanya mpango twende bwana. Hawezi kabisa kufanya hivyo. Nimeshakwambia, kamwambia hivi, kama ana shida na mimi agonge mlango wangu aingie ndani, kama hataki aondoke, sina shida na yeye mimi. Basi alivyorudi pale mshikaji akamweleza kwamba bwana amegoma, anahitaji kwamba uingie ndani kwake ukaongee naye kabisa. Huyu ana akili kweli? Yaani mimi nishuke kwenye gari nimfuate yeye? Ndio ndo alivyosema hivyo bosi. Hakuna option nyingine. Mimi siwezi kwenda kumbembeleza tena, maana amenifukuza ndani kwake. Anahitaji wewe hapo uende ukama. Hebu ingia kwenye gari washe, ondoka, tuondoke. Wewe unisikii? Basi mwamba akaamua kufunga kioo moja kwa moja waondoke mitaa ile. Oya, wewe unahitaji nini? Unasubiri nini tena? Basi akaamua kuwasha gari moja kwa moja waondoke mitaa ile pale. Mwamba si anadharau na ana pesa na mawe kibao. Kwa hiyo anaona kwamba bibi anahitaji kumdharau fulani hivi, lakini kwamba yeye amekuja kuomba msamaha, alitakiwa ashuke mitaa ile. Basi wakawa narudi, akamwambia hivi, bosi, unamtafutia nini huyu bibi? Kwani Kuna shida yoyote eh? Akamwambia oya, mind your business basi, endesha gari, tulia. Kwani unaniuliza uliza maswali ya kipumbavu namna hii eh? Hebu tulia, fanya kazi iliyokuleta hapa. Wewe nimekuleta kama mpelelezi au? Basi kipindi anarudi akampigia simu mshikaji wake akamwambia, bro, hivi huyu mwanamke ana akili kabisa eh? Eti ananiambia mimi nishuke kwenye gari nimfuate yeye ndani. Ndiyo bro, inabidi ushuke kwenye gari umfuate ndani, maana wewe ndio umekuja kumuomba msamaha. Kwa hiyo hebu kuwa na utu kidogo na ubinadamu kuna wakati. Hebu fanya mpango hivyo. Akamwambia basi sawa bro, hebu ngoja naweza nikafanya hivyo. Ah, lakini hainiingia akilini kabisa. Akaamua kukata simu kwa mshikaji wake na moja kwa moja akamface driver akamwambia, oya, hebu fanya mpango, geuza gari turudi tulipotoka. Eh, bosi, turudi kule kule au? Akamwambia hebu nisikilize mimi, rudi tulipotoka. Basi mwamba akaamua kugeuza gari moja kwa moja warudi paka kwa bibi ambaye aitwa Clara. Alipofika pale mwamba akawa sasa anapiga hesabu kinyama. Ardhi chafu namna hii, nishuke mimi niende huko? Lakini atafanya nini sasa kama kushuka huku nini, ana harufu anaona mbaya sana. Akaingia paka mitaa ile pale. Bidada kwa upande wa ndani yuko busy tu, anaangalia angalia simu yake, maana simu yake haiwaki siku ya tatu leo. Akawa anaigonga gonga, mara ghafla mwamba akaingia. Akapia, yaani mazingira haya ndo unaishi, mazingira kunanuka hivi, unaishi humo au sio humo? Amna. Bibi akamwambia amna, hapa ni bafuni kwangu, sio ndani napolala mimi. Mwamba kama anahitaji kutapika ili maana harufu ni kali sana. Mwamba si anadharau, pesa anayo. Sasa akarudi pale akawa anakohoa vibaya, mnakwambia.